Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Utaratibu wa kupata huduma ya kipimo cha vinasaba vya binadamu au DNA kwa ajili ya kutaka kuthibitisha uhalali wa wazazi unafuata hatua zifuatazo. Kwanza, sheria ya vinasaba vya binadamu namba 8 ya mwaka 2009 imeweka mamlaka ambazo zinazo uwezo wa kuomba kipimo kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Na mamlaka hizo ni pamoja na maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na wanasheria. Hawa ndio watu wenye uwezo au mamlaka zenye uwezo wa kuomba kipimo kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo mdau yeyote ambaye anahitaji kupata kipimo hiki atatakiwa kwenda kwa mmoja kati ya hawa ambao nimewataja, ataeleza nia yake ya kufanya kipimo cha DNA na nani na nani ambayo anatakiwa kufanya hichi kipimo, na huyu afisa ustawi wa jamii au mwanasheria, yeye atakachokifanya ataandika barua ya kuwatambulisha wateja wake hawa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Na baada ya kuiandika barua hii ataongozana nao, yeye afisa ustawi au mwanasheria ataambatana na wateja wake, atawaleta katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Na akishafika katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali atapewa utaratibu wa malipo, na utaratibu huu mara nyingi unahusisha kupewa control number ya malipo, na kwa sampuli au kwa kila mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kuchunguzwa au kupimwa DNA atakuwa analipia shilingi 100,000. Kwa hiyo mathalani anapokuja baba, mama na mtoto watatakiwa kulipia shilingi 300,000. Kwa hiyo watalipa shilingi 300,000, watachukuliwa sampuli na hatua za uchunguzi sasa zitaendelea. Hatua za uchunguzi zitaendelea, zitakapokamilika basi majibu yatakapokuwa tayari ataitwa yule afisa ustawi wa jamii au mwanasheria, atakabidhiwa matokeo ya uchunguzi na yeye ndiye atakwenda kuwapa wateja wake. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ambavyo tuna au ni taratibu ambazo zinahusika katika utoaji huduma hii ya vinasaba vya binadamu, kipimo cha vinasaba vya binadamu kwa ajili ya kubainisha uhalali wa wazazi kwa mtoto. Sasa watu wanaweza wakatuuliza pia ya kwamba tunapataje hiyo huduma, ofisi zenu ziko wapi? Kwa hiyo mkemia mkuu wa serikali kwa namna anavyofanya kazi kwa sasa amejigawa katika kanda mbalimbali, lengo likiwa kuwafikia wananchi na waweze kupata hiyo huduma kwa ukaribu zaidi. Tunayo kanda ya kati Dodoma ambayo inasimamia mikoa ya Dodoma, Singida, Morogoro na Morogoro, lakini pia na Tabora. Lakini pia tunayo kanda ya kaskazini Arusha ambayo ofisi iko Arusha na inasimamia Arusha, Manyara na mikoa ya huko. Lakini pia tunazo ofisi za kanda ya Ziwa Mwanza, ofisi ziko pale ambazo zinasimamia mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Bariadi na kadhalika maeneo hayo. Lakini pia tunayo ofisi ya Mashariki. Ofisi ya Mashariki au kanda ya Mashariki yenyewe inahudumia mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Pia tunayo kanda ya Kusini ambayo ofisi iko Mtwara, inasimamia mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma. Lakini pia tunayo ofisi katika kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Ofisi yetu iko katika mkoa wa Mbeya na inahudumia mkoa wa Mbeya wenyewe, mkoa wa Njombe, Iringa na maeneo hayo ya jirani. Kwa hiyo kama mdau, mwananchi yeyote yule anayetaka kupata huduma zozote zile ambazo tumezieleza hapa ambazo zinatolewa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, basi anaweza akafika katika maeneo hayo au akafanya mawasiliano na ofisi zetu hizo, kwa sababu hapa tunatoa vipeperushi ambavyo venyewe vina namba za simu za ofisi hizo zote za kanda. Basi atakapofika au atakapopiga simu atapokelewa na atapewa huduma sawa na vile ambavyo anahitaji. Asante sana.
Mimi na swali
Hiyo si nayo una nani? Huyu ni mtu wa media? Mko pamoja? Okay.
Kulingana na uhitaji wa upimaji wa DNA, labda kama ofisi ya mkemia mkuu wa serikali haioni labda kama kuna uwezekano wa kushusha mpaka mikoani kwa ngazi ya mikoa ukiachana kanda?
Hilo kuna haja ya kulijibu, samahani. Maana simeshaeleza utaratibu wa kanda. Kisha kemikali ndani au nje ya nchi, yule msafirishaji na madereva wake, lakini ikiwa pia anatumia kemikali Kwa shughuli zake mbalimbali katika kusindika vyakula, katika kuzalisha vyakula, katika kuchenjua pengine dhahabu na kadhalika. Wadau hao wote, kwanza mkemia mkuu wa serikali anawatambua, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, anawapa mafunzo, anatoa elimu, mafunzo maalum kabisa mahususi sawa na makundi maalum. Yako mafunzo ambayo yanawalenga wasafirishaji wa kemikali, yako mafunzo ambayo yanawalenga wajasiriamali wadogo wadogo, yako mafunzo ambayo yanawalenga watunza store au watunza maghala ya kemikali. Kwa ujumla hao wote wanapatiwa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya kemikali katika shughuli zao. Na hapo mara nyingi tunawasisitiza hususan wajasiriamali wadogo wadogo kuhakikisha kwamba wanatumia vifaa kinga wakati wote wanapokuwa wanashughulika na kemikali. Katika kila hatua ambayo anaitumia, basi ahakikishe vifaa kinga ambavyo vinatumika katika kukinga pua, mdomo, macho, kichwa, mikono, miguu na mwili mzima kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu kemikali huwa zinakuwa na madhara katika afya zetu. Kwa hiyo ni lazima kujikinga, kuhakikisha kwamba hakuna mgusano wa moja kwa moja kati ya binadamu na hizo kemikali ambazo anazitumia. Lakini sasa katika kuwawezesha, moja ni hiyo kwamba tunawapa hayo mafunzo, lakini pili tunawasajili kama nilivyoeleza mwanzo. Sasa katika kuwasajili kwa wajasiriamali wadogo wadogo, mara nyingi gharama za usajili kwao zimepunguzwa na mkemia mkuu wa serikali ili kuwawezesha. Lakini jambo la pili, tunawapa mafunzo ili wawe na uelewa sahihi wanapokuwa wanatumia kemikali au wanashughulika na kemikali, wajue ni namna gani ya kushughulika nazo ili wawe salama na mazingira yao pia yawe salama.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.